Kabisa na kutazama kwa macho mawili. Mimi maskini ambaye ni kazi yangu ni comedy. Naamini kwamba nitainuka kwenye kipaji changu nitakuwa tajiri kama watu wengine matajiri. Si ndio hivyo? Sawa. Naelekeza macho yangu kwako na mdomo wangu kwako na moyo wangu kusubiri jibu kwako. Nakupenda.
Asante, shukran.
Kwa unasema asante kirahisi sana hivyo.
Mimi napendwa na watu wengi ese.
Mimi sikupendi hivyo unavyojua wewe watu wanavyokupenda.
Hivyo unavyonipenda wewe, kuna watu kibao wananipenda.
Hisia zangu naziweka wapi?
Kwenye eti Onesmo tuziweke wapi? Kwenye dustbin. I don't know, kwenye dustbin maybe.
Nipe hata tumaini basi.
Siwezi kukupa matumaini.
Huna. Mbona mimi mbona nimefanya nimetumaini kama mimi nitakutana na Diva.
Ah, sina kabisa.
Kuna siku nitakutana na Diva.
Amani Madebe alikwambiaje?
Aliniambia pale pagumu.
Basi jibu unalo.
Lakini mimi sitaki pale pagumu kilaini hivi. Mimi nitakufuata paka kwako.
Ah. We. Hebu mwambie Onesmo anatafuta nini? Kifo kakujibu Onesmo, hebu mwambie.
Kuna watu waliniambia mimi napenda sana wanawake wanene.
Utapigwa mpaka ujute.
Lakini Diva ni mnene unasema?
Mimi niko size ya kati ya
Size ya kati. Maana Diva amenikataa.
Yes.
Live mbele ya Watanzania naona Diva amenikataa.
You are not even my type.
Yaani ndivyo unanitukana kabisa sana kama sio type yako.
No, like any never on earth. It won't happen. It will never happen. Kabisa. Nitakuwa naumwa hiyo siku labda.
Ukikutana yaani mwanaume kama mimi yaani ukinipenda.
Nah, not really. I don't do that. Mi nimeolewa, I'm committed. I love my husband. I love my marriage. I respect my marriage. Kwa watu wanaonipenda kila siku nawaambiaga asanteni.
Unajua hata mimi pia napendwa pia, mimi najibugi watu hivi hivi.
Wewe utanipeleka wapi mimi wewe? Hem twende.
Ndivyo mimi napakupeleka, mimi napeleka Kigoma. Sasa nakupeleka kadri ya uwezo wangu Diva. Nakupeleka sehemu kuna uwezo wangu. Nakupeleka Kigoma Diva, hautaki.
Ah, no.
Ufike Kigoma.
Kufanyeje mimi niendeje kuishi huko?
Kisamvu, Ugo.
Manini sijui mavumbi. Kuna mavumbi.
Ah, washatengeneza barabara Diva.
Really?
Ah, barabara ziko fresh zimetengenezwa huko Diva.
Yani Kisamvu, I love Kisamvu. Napenda.
Unaona sasa? Na afu mimi mpishi mkubwa sana Diva.
Mimi mwenyewe mpishi.
Ah. Diva kanikataa hadharani.
Yeah, nimekukataa.
Kweli kabisa.
Kwa sasa hivi unafanya nini? What's the new project right now?
Ah, kwenye kazi yangu. Kwa sasa hivi nipo na wasanii wangu kama kawaida.
Wewe mwenyewe si unafanya usanii? Kwa nini unamiliki tena wasanii? Huoni kama unajipa pressure?
Ah, sasa tunatofautiana. Ndio maana nakutaga mimi niko tofauti na wasanii wengine. Nadhani ukikaa sana mtandaoni, unaweza kukuta mimi kila siku mimi naachia clip. Sawa. Alafu mimi na focus sana na YouTube.
Sana. Na una watu YouTube.
Unasoma?
Video moja YouTube unaingiza shilingi ngapi? Maana YouTube ina hela.
Ndio maana mimi nakwambia kama mimi na timu ya watu, nilikuwa na timu ya watu 15 wasanii na walipa mwenyewe. Unasoma kidogo maisha yanaenda vizuri, wanalipwa vizuri, wanafanya kazi vizuri.
Alafu kumbe ushai kufanya comedy na this guy, naangalia hapa clip yako ya miaka 3 iliyopita, marufuku kukojoa hapa, alafu umeenda umekojoa.
Nishasahau.
Nani yako ipo. Yaani mtu akiingia tu KingPuspus inaonyesha.
Okay.
Okay, kwa unamiliki wasanii wawili au watatu?
Kwa sasa hivi namiliki wasanii watano.
Watano. Okay, hongera lakini.
Nawalipa mwenyewe kila kitu mimi mwenyewe.
Na una watu wengi, una subscribers 267,000.
Hao ni wadogo, nimepoteza subscribe, nimepoteza channel ambayo ilikuwa na M1.
Really? Nani ameihack?
Afu TikTok pia nimepoteza channel ambayo ilikuwa na M1.
Really?
Yeah.
Nani kaenda kahack?
YouTube nilifanya makosa mimi mwenyewe.
Ah, okay.
Niliposti video afu ilikuwa na picha mbaya.
Ah.
Lakini nikatumiwa email nikashindwa kusoma email sababu Kiingereza kilikuwa sikijui hata kukifahamu kinasomwaje.
Okay. So ukalose yo.
Yeah. Nikajibu nikapuuzia hiyo email.
Okay. Damn, pole.
Lovey dovey.